Sote.
Kwetu sote.
Ni vyema wana ndugu kupanga mikakati kuchangia kuokoa maisha yao ili kuokoa vifo vya jamii visitokee.
Hurumayo, hurumayo, tusaidiane wanadamu.
Ndugu zangu we,
Namshukuru Mheshimiwa mwanangu Tulia kwa kunisaidia kumletea mjukuu wangu baskeli ngalau apate kupata upepo wa nje. Kwa kweli namshukuru sana, na wabunge wote wa Tanzania wa serikali. Nashukuru sana kwa msaada wenu na kwa kumtuma mwakilishi wake. Kwa kweli nimefarijika mno. Asante sana mwanangu, na Mungu akubarikini wote mlioacha kazi zenu kwa kuja kunitembelea kwa Saidi. Asante sana mwanangu mheshimiwa, asante sana mwakilishi, asante sana ninyi nyote mliofika hapa.
Haya, mtazamaji, basi bila shaka umeona, umesikia, maana najua pia kuna wasioweza kuona lakini wakasikia, na wasioweza kusikia basi bila shaka wameona, lakini haya tuyaache, ni matabaka tu ya sisi wanadamu. Kiti hiki ulichokiona punde hivi kimewezeshwa na naibu spika, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Huyu ni kiongozi wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naibu spika. Na basi nasi TBC1 tunamshukuru kwa kuliona hili. Tuna imani wabunge wengine wanaweza kuwa wameona maisha ya mtoto Saidi jinsi yalivyo. Nyie ni mashuhuda, analala chini. Tizama nyumba ndiyo hii, mvua ikinyesha wanaoga bila hiari yao. Chumba hakina umeme, tunatarajia walau wajitokeze watu wengine waweze kumtilia umeme humu. Takriban shilingi 10,000 tu kwa mwezi kulipa umeme, tutamsaidia sana huyu mama. Kwa hiyo mimi kwa kipekee kabisa ninampongeza Mheshimiwa Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni mama anayehisi kwamba ana jukumu la kulea na kusaidia watoto kama hawa. Basi hebu tafadhali usikilize mwakilishi wa Tulia, naye walipataje hizi taarifa?
Napenda kuwashukuru Watanzania wote, lakini shukrani za pekee zimwendee mwandaaji wa kipindi hiki. Kwa kweli anahitaji shukrani za pekee sana, tuzidi kumwombea. Tuma Dandi kwa kweli ana wakati mgumu sana, lakini ni mtu wa kujitoa sana. Watanzania tujaribu kuiga kwake. Ameguswa na amegusika. Alipopata taarifa hakupapasa jambo lolote zaidi ya kuweza kufika haraka sana. Pia nashukuru friends wote popote walipo. Huu ni mfano wa kuigwa. Tuendelee kwa watu wengine tena, lakini tuweke nguvu kwa kile ambacho tunakiona. Asante TBC, asante mtayarishaji wa kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Na taarifa hizi tumezipata baada ya kusaidia mtoto mwingine pia anaitwa Amos. Kwa hiyo tukaona ni vyema pia tukaja kwa haraka sana kutoa msaada. Na msaada wa kwanza ambao umetolewa ni baiskeli ambayo mtoto kwa kweli alikuwa hana. Alikuwa ni mtu ambaye anakaa tu hapa. Tunahitaji pia akae hata nje, apate mwanga, aweze kuongea na watu wengine. Lakini kiukweli kabisa mnaoangalia hicho kipindi, jamani, huyu mtoto anahitaji msaada mkubwa sana. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia Mungu abariki TBC, Mungu abariki mwongozaji wa kipindi hiki. Huu ni mfano wa kuiga. Anko, Mungu akubariki sana. Hatuna mengi, asanteni sana. Tunaomba mchango jamani, wali na mali. Kama baba, mama, mtoto, tunaomba uguswe. Inauma sana.
Kwetu sote.
Kwetu sote.
Ni vyema wana ndugu kupanga mikakati kuchangia kuokoa maisha yao ili kuokoa vifo vya jamii.